Dhahabu. Haleluya! Rudia tena, rudia tena. Nitakuwa tajiri wa fedha, wa mifugo, fedha na dhahabu. Waseme rudia mara ya tatu, nitakuwa tajiri wa mifugo, wa fedha, wa dhahabu. Waseme. Mguze mtu, mguze mtu, mwambie hiyo ndio nyota yangu. Mwambie nyota yangu ni ufugaji, ni fedha na dhahabu. Usipoona hiyo, sio nyota yangu. Nyota yangu inaashiria mifugo, fedha na dhahabu. To confirm that. To confirm that. Kuna watu hapa wakianza kufuga, mfugo anakufa. Wakileta ng'ombe haizai. Hiyo shida imeisha leo. Haleluya. Prove me. Thibitisha kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Nenda ununue ng'ombe uweke, itazaa, haitakufa. Mungu, kuanzia leo nazungumza na mamlaka ya mbinguni kama msemaji wa mbingu. Sisikie, mimi ni msemaji wa serikali ya mbinguni, natamka kuanzia leo maishani mwako utafuga kuku watakuwa. Haleluya! Mikono yako itashika pesa. Haleluya! Hiyo shida imeisha, nimefuta hivyo, haipo tena. Ukitafuta haipo tena. Wewe ni mfugaji kuanzia leo. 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 Haleluya! Roho ya pesa ikuandame. Roho ya pesa ikuandame. Roho ya fedha ikuandame. Roho ya fedha ikuandame. Watu wakubariki. Hata wale waliokulaani wakubariki leo kwa jina la Yesu. Mtasema amen. Ili kwamba walioona hutafanikiwa, hutabarikiwa, waone baraka zako kwa jina la Yesu. Mtasema amen. Haleluya. Imeshindwa na kazi, imeshindwa na kazi sasa hivi. Yes. Oh, kumbe nafanya lakini. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunakutana jamani. Akasema fedha na dhahabu, sema fedha na dhahabu ninayo. Wewe nisikie unasema hauna. Maana hiyo ndio tumeipokea. Haleluya. Sema fedha na dhahabu ninayo. Nisikie. Yes. Na hata kama una fedha na dhahabu, haimaanishi kwamba lazima upatie kiwete. Tunayo lakini tupeane, tunapeana Yesu. Nisikie. Fedha na dhahabu tunayo, lakini hatukupi. Kuna watu ambao unaangalia pesa sikupi. Watu wengine ukiwapatia pesa unapelekea chura ilalie, nyoka ilalie, huyo usimpe. Bwana asifiwe. Anakuambia binti yangu, ukienda sokoni ununue omena uniletee, nasikia natamani kula, ndio apatie nyoka yake ile. Nimekuletea, alafu inakuta nyoka inazubaa. Nini jamani, imekula sumu. Sumu ni nini? Upako wa Mungu. Haleluya! Bwana asifiwe. Sema leo fedha na dhahabu ninayo. Hii roho ya sina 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 ishindwe. Leo unakuwa nayo leo. Nisaidie 100 sina, 200 sina, 50 sina. Hiyo roho ishindwe. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Sema fedha na dhahabu ninayo. Haleluya! Ninayo mimi. Nasema fedha ninayo, dhahabu ninayo. Haleluya! Hiyo nakupa jina la Yesu, nakupa jina la Yesu. Fedha na dhahabu ninayo, lakini pokea Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Haleluya! Tunayo lakini tunapeana Yesu. Yesu hakutuambia tupeane pesa, sema nendeni mhubiri kwa jina langu, waombee wagonjwa. Hiyo. Sasa sisi tunayo. Nimesema hiyo roho imeshindwa juu yako. Wewe lazima uwe, upende usipende, lazima uwe na fedha, uwe na dhahabu. Maana ndio nyota yetu. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Akasema nilicho nacho ninakupa kwa jina la Yesu. Inuka na.